Na mpenzi msikilizaji wetu wa Mwinula TV, inaendelea kukaribisha katika TV yetu ya Mwinula kuendelea kupata simulizi nzuri za kujifunza, za kusisimua, za kufurahisha na kukutoa machozi. Na katika siku ya leo inakwenda kukuletea simulizi ya Binti Adelina. Adelina ni simulizi kali sana na ya kusisimua, na si kusisimua tu. Ni simulizi yenye mafunzo ndani yake ambayo imeandikwa na kuandaliwa na mtunzi wako wa siku zote, Official Dula. Na msimulizi wako wa leo ni Elibariki Sanga Ulimile kupitia Mwinula TV. Hivyo basi, andaa utulivu wa muda wako uweze kufurahia simulizi hii. Simulizi yetu ya Adelina inaanzia katika stendi ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, jua ndo kwanza lilikuwa likichomoza taratibu, huku pirika pirika zikichukua nafasi yake, watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama kawaida ya jiji ambalo limechangamka katika biashara mbalimbali. Hakuna mtu ambaye alikuwa na habari na mwenzake, bali kila mmoja alikuwa akibidii na mambo yake. Lakini katika msongamano huo alionekana binti mmoja wa makamu kidogo, ambaye kwa kumtazama anapata miaka 23 hivi au 24 kuelekea 25. Alikuwa ni binti mwenye kushangaa sana. Mikononi mwa binti huyo alikuwa amekumbatia kiroba kidogo ambacho hakikufahamika ndani yake kulikuwa na kitu gani. Alijongea taratibu huku akiangaza macho yake huku na huko. Mwisho alisogea nje ya duka moja na kuketi kando ya duka hilo, ambapo pembeni yake kulikuwa kuna gereji ya magari na vijana wengi walikuwa wakiendelea kufanya kazi zao humo, hata wengine kuchukua mafunzo mbalimbali ya kukarabati magari. Kwa muonekano wa binti huyo ilionyesha wazi alikuwa ni mgeni wa jiji la Dar es Salaam, lakini kwa haraka haikufahamika alitokea wapi na alikuwa akiitwa nani na alikuwa akimsubiri nani maeneo hayo. Taratibu dakika zilikuwa zikisogea mpaka ilitimu majira ya saa 6 mchana. Bado alikuwa maeneo hayo. Watu walikuwa wakienda na kurudi, lakini yeye bado alikuwa maeneo hayo. Mwisho hata njaa ilianza kumkamata na kufanya tumbo lake lianze kunguruma. Na pembeni ya gereji ile wale vijana walisikika wakiongea. Oya Sadiki, unajua yule mwanamke ni muda sasa namuona mahali pale. Ujue toka asubuhi mpaka muda huo saa 6 mchana bado ameketi pale pale. Inaonekana wakuja huyu. Sasa sijui mwenyeji wake hajafika kumpokea au atakuwa amefukuzwa kwao. Yalikuwa ni maneno ya kijana mmoja mrefu mweusi ambaye alikuwa amekamata spana mkononi mwake akisemezana na kijana mwenzake ambaye alifahamika kwa jina la Sadiki. Lakini Sadiki alikuwa uvunguni mwa gari akiendelea kufanya ukarabati wa gari hilo. Na Sadiki wakati yupo chini ya uvungu wa gari akaendelea kupiga stori na Johnny. Ah, unajua Johnny, hii ni daa na kila mmoja ana mishe yake. Kwa hiyo kama amekaa tangu asubuhi au tangu siku, achana naye. Akichoka ataondoka mwenyewe. Tumekuja kufanya kazi hapa, kwa hiyo tufanye kilichotuleta kabla bosi hajafika. Na si unajua alivyo mtata. Lakini alionekana Sadiki akizungumza kwa kutojali na kufanya hata John Azingatie maneno yake, japo kuna muda alitamani kumfuata yule binti na kumuuliza ni kipi ambacho kilikuwa kimemsibu kwa muda ule. Taratibu muda ulizidi kuyoyoma mpaka ikafika majira ya saa 8 mchana. Ndipo yule binti aliinuka na kusogea dukani. Alitoa salamu kwa mhudumu na kuanza kueleza shida yake. Samahani kaka yangu, naitwa Ramla, nimetoka Tanga na ndani ya jiji hili ni mgeni kabisa. Sasa nilikuwa nina shida, ninaomba unisaidie kama itawezekana. Nitashukuru sana kaka yangu. Ramla alizungumza kwa msisitizo, huku sura yake ya upole ilifanya muuzaji wa duka kuingiwa na huruma ya kumsikiliza. Sawa, unaweza kuniambia ni msaada gani unahitaji? Kama utakuwa ndani ya uwezo wangu, nitakusaidia, na kama ni nje ya uwezo wangu, nitajua nafanya nini ili angalau hata kukushauri. Asante sana kaka yangu, lakini shida yangu nilikuwa ninaomba unisaidie simu. Kuna mtu nahitaji kumpigia. Oh, kama ni hiyo haina shida. Muuza duka hakutaka mambo mengi. Alizamisha mkono mfukoni na kutoa simu, kisha akampatia Ramla ambaye alipokea kwa mikono miwili. Kisha kuna namba aliandika na kupiga. Simu iliita na baada ya muda ilipokelewa na sauti ya kike ikisikika upande wa pili, ambayo ilimfanya Ramla atabasamu.
Hello, habari. Nani mwenzangu?
Dada, ni mimi Ramla. Yaani nimekusubiri mpaka nimechoka. Nimeshuka kwenye gari tangu asubuhi, lakini hujatokea kunipokea. Shida ni nini jamani?
Subiri nitakupigia.
Sauti ya mwanamke huyo ambaye ni dada yake Ramla ilisikika kwa ufupi, na mwisho simu ilikatwa na kumfanya Ramla ashindwe kumwelewa kabisa. Alijaribu kumpigia tena, lakini namba ilikuwa haipatikani na kumfanya aingiwe na hofu kubwa. Ila kwa kuwa alimwambia atampigia muda mchache baadaye, kwa kiasi fulani moyo wake ulikuwa na matumaini. Alisubiri kupata simu ya dada yake, lakini matokeo yalikuwa ni kimya sana, na mwisho ilibidi arudishe simu kwa muhusika. Lakini kengele ya hatari ikianza kugonga kichwani kwake taratibu sana. Samahani kaka yangu, naona apigi, huenda atakuwa akijiandaa kuja kunipokea. Kamata simu yako, nitasubiri hapa. Kama atapiga basi utaniambia. Ramla alirudisha simu, kisha alisogea mpaka ambapo aliketi mwanzo na kuketi tena, lakini kichwani mwake alikuwa na maswali mengi yaliyokosa majibu. Muda ulikwenda sana, lakini hakuwa na mrejesho wowote ule mpaka ikafika majira ya saa 12, wakati Sadiki akijiandaa kuelekea nyumbani kwake baada ya kazi ya kutwa nzima, ndipo alipopiga macho na kumuona Ramla ambaye bado alikuwa ameketi pale pale, huku akionekana kuwa mwenye kukata tamaa. Ina maana yule mwanamke ambaye aliniambia jioni bado yupo pale, Au huenda itakuwa kweli hana sehemu ya kufikia? Sadiki alijisemesha mwenyewe na mwisho alikata shauri na kusogea mpaka alipokuwa Ramla, ambaye alikuwa ameshika tama huku akiwa amezama kwenye kina kirefu cha mawazo. Samahani dada, habari yako? Salamu ya Sadiki ilimtoa Ramla kwenye mawazo na kujiweka sawa kisha kujibu salamu. Salama. Salama kweli? Maana unaonekana mwenye wasiwasi sana. Alafu tangu asubuhi na kuona hapa, shida ni nini? Au kuna mtu unamsubiri? Ndiyo, kuna mtu namsubiri, lakini mpaka sasa sidhani kama atakuja. Nahisi kwamba amenitelekeza. Ramla aliongea na taratibu, machozi ya uchungu na hasira yalianza kutiririka mashavuni mwake. Oh, pole sana. Sasa unafanya nini? Hembu jaribu kumpigia simu. Sina simu, na hata kama nitaomba simu na kumpigia, hataweza kuongea na mimi akisikia sauti yangu. Sasa sifahamu ni nini ambacho kimemfika mpaka anashindwa kunifuata. Lakini usijali kakaangu, acha tu niendelee kumsubiri. Kama hatutokea mpaka kesho, itajua nini cha kufanya. Okay, sawa. Sadiki hakutaka maneno mengi, aligeuka na kuanza kuondoka zake. Lakini kwa kiasi fulani nafsi ya huruma ilimwingia, ila hakuwa na jinsi ya kuendelea na safari yake kurudi nyumbani kwake. Saa 6 kamili usiku inatimu. Jiji linaanza kutulia. Pilika pilika zinasimama. Kila mmoja aliingia kupumzisha mwili wake. Lakini kwa upande wa Ramla hakuwa na mahali pa kuelekea, ukizingatia alikuwa ni mgeni wa jiji hilo. Basi ilimpasa kukaa hapo hapo ili endapo kutakucha basi ajue anaanzia wapi. Taratibu na usingizi ulianza kumchukua, maana mwili wake ulikuwa mchovu sana, pia njaa ilikuwa ikimtesa tumbo lake. Wakati akiwa kwenye usingizi wa mang'amng'amu, alishtuka baada ya kusikia hatua mbele yake, na baada ya kufungua macho alishangaa kuona wanaume watatu wakiwa mbele yake. Na miongoni mwa wanaume hao alikuwa John, rafiki yake Sadiki. Lakini wengine hawakujulikana. Hata hivyo, sura zao walikuwa wamevalia maksi ambazo zilifanya kutotambulika kwa haraka, na hii ilimshtua sana Ramla. Haya wadau, manzi mwenyewe niliyokuwa nawaambia ndiye huya hapa. Sijui hata ametokea wapi, lakini naamini kama tutampata basi utakuwa ulanzi mzuri kwa upande wetu. John akizungumza na kumsogelea Ramla ambaye alikuwa na hofu sana. Kisha alimpokonya mfuko aliokuwa nao na kuanza kukagua, lakini hakuna alichokuta zaidi ya nguo zake pekee. Kwa upande wangu naona hatuna muda wa kumkagua kwa kuwa tayari tumepata ulaji. Basi tumzimisheni, kisha tumchukue tukafanye yetu, alafu tumtelekeze, au mnasemaje? Hili ndilo neno Jafeti, Hatuna muda tena wa kupoteza hapa. John hakutaka kupingana zaidi, alikubaliana na wazo la rafiki zake, na hapo hapo walimvamia Ramra na kumfunga kamba na hata mdomo usiweze kupiga kelele, na mwisho walimbeba na kuondoka naye mahali ambapo watapajua wao. Ilikuwa ni furaha kwa upande wao, maana kama mbuzi alikuwa tayari amefia kwa muuza supu. Kilichobaki tu ni kumchuna na kumtumia. Basi mpenzi msikilizaji wangu wa Mwinula TV, tutoke huko sasa tuelekee katika nyumba moja ya kifahari sana. Ilikuwa ni nyumba iliyojengwa kisasa zaidi. Mandhari ya nyumba hiyo yalivutia kwa kweli, kuanzia ndani mpaka nje. Ilikuwa ni nyumba ya mfanyabiashara mkubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Alikuwa akifahamika kwa jina la Mr. Sanga. Usiku huo ulikuwa mgumu sana kwake pamoja na mke wake. Walikuwa wameketi sebuleni, lakini walionekana ni wenye wasiwasi mkubwa sana. Haya yote unataka wewe mme wangu. Yaani haya ndiyo madhara ya kumlea mtoto kama yai. Sasa umeona mpaka sasa bado hajarudi, na hatufahamu ni kipi kimemkuta huko alipo, kama atakuwa mzima au la. Mke wa Mr. Sanga aliongea kwa hasira sana, lakini Mr. Sanga alikuwa kimya, amejinamia, huku mawazo yakiwa mengi kichwani mwake, maana binti yake alikuwa akimpenda sana kuliko kitu chochote. Huu sio muda wa kulaumiana, mke wangu. Inatakiwa tukae chini tujue tunaanzia wapi kumpata Adelina. Lakini kama tutaendelea kulaumiana, basi hatutofanya cha maana. Cha maana kipi? Yaani uzembe wako wa kumlea mtoto kama yai, halafu leo unasema cha maana. Kipi hicho cha maana tufanye? Yalikuwa ni majibizano na kutoelewana baina ya wanandoa hawa. Lakini ghafla tu walisikia honi ya gari ambayo iliwafanya wasitishe malumbano yao na kutoka haraka mpaka nje. Geti ilifunguliwa na gari moja ya kifahari ilizama ndani. Kisha alishuka dereva na kusogea mlango wa nyuma, ambapo alifungua mlango na binti mmoja mrembo sana alishuka. Alikuwa ni binti mwenye mvuto sana, ambapo kama mwanaume yeyote angemuona basi angetamani kuwa naye. Binti yule alishuka kwa kuyumba, huku akiongea maneno anayojua yeye, na hii alionyesha wazi alikuwa amelewa. Alisogea mpaka walipo wazazi wake na kusimama. Aliwatazama na kutabasamu, lakini tabasamu lake lilisindikizwa na kofi kali sana kutoka kwa mama yake, ambaye alikuwa ni mwingi wa hasira ya kupitiliza. Mpuuzi wewe, unafanya ujinga gani? Unajua jinsi gani umetuweka na hofu sana. Halafu kama habari hizi zitafika kwa mume wako mtarajiwa, unafikiri atakuchukuliaje? Ataweza kukuoa? Mama aliongea kwa hasira huku akiendelea kumshushia makofi binti yake ambaye hakuwa hata na nguvu ya kuzuia.
Basi mke wangu, inatosha. Unajua huyu ni mtoto. Halafu we tena ishia hapo hapo. Huyu ni mtoto eh? Unamjua mtoto wewe? Alafu wewe ndiyo chanzo cha huo upuuzi wa binti yako. Yaani unamlea tu kama yai. Sasa leo sitakusikiliza. Acha nimfundishe adabu. Mke wa Mr. Sanga alikuwa amechafuka kweli kweli siku hiyo. Hakutaka kusikiliza chochote kutoka kwa mume wake. Alimkokota Adelina haraka haraka mpaka chumbani kwake na kufunga mlango kwa ndani ili amshughulikie vyema, maana amechoshwa na upuuzi wake wa kila siku. Na basi kwa upande wake Sadiki hakuwa na amani kabisa hata kidogo. Alijikuta tu moyo wake ukienda kasi sana kila alipomkumbuka Ramla, maana jiji la Dar es Salaam alilifahamu vizuri sana na matukio ya kutisha. Sasa na binti kama yule, alafu ni mgeni, huenda ingekuwa ni hatari sana kwa upande wake. Alikuwa tayari ameshajilaza katika kitanda chake na usingizi ukianza kumnyemelea, lakini aliinuka na kuchukua sweta lake, kisha alitoka haraka kwa mwendo wa kukimbia, maana alipokuwa akiishi yeye na stendi ya magari hapakuwa mbali sana, ni mwendo wa dakika 5 mpaka 3 hivi. Alitumia kama dakika 4 tu kufika maeneo hayo. Alisogea mpaka mahali ambapo alimwacha Ramla, lakini palikuwa patupu, na kilichomshangaza zaidi ni baada ya kuona nguo zimezagaa maeneo hayo. Huu ni mfuko wa yule binti, atakuwa ameelekea wapi saa hii sasa? Sadiki alibaki akijiuliza maswali ambayo alikosa majibu kabisa. Mwisho alishtuka baada ya kuona alama za viatu chini, lakini moja ya alama iliyokuwa hapo alifahamu vyema sana. Alisogea na kuitazama kwa makini. Alijikuta akitabasamu mwenyewe. Huyu ni John na sio mwingine. Ina maana hajaacha tabia yake. Sasa huwa anapata faida gani akifanya huo upuuzi? Sadiki alikuwa tayari amechukia, na mwisho alisimama na kuongoza mahali ambapo John na wenzake wameelekea, kwa sababu alikuwa akijua vyema chimbo lao ambalo hufanyia maovu yao. Ramla alikuwa tu akilia muda wote bila msaada. Alijaribu kujitoa mikononi mwa wanaume hao kwa kadri ya uwezo wake, lakini mambo yalikuwa magumu sana. Mwisho alikata tamaa na kuacha wanaume hao wafanye chochote wanachotaka juu yake. Binti mrembo kama wewe, endapo tutalala na wewe usiku wa leo, itakuwa ni baraka sana kwetu. Sijui kwa nini ulichelewa kufika, lakini yote tukupe hongera kwa kuwa mke wetu usiku wa leo. Yalikuwa ni maneno ya kejeli, lakini wakati tabasamu zikiwa zimechanua usoni mwa wanaume hao, ghafla walisikia kishindo upande wa mlangoni. Maana eneo hilo lilikuwa ni katika nyumba kuukuu ambalo likitengenezwa kwa miaka. Naam, mpenzi msikilizaji wangu wa Mwinula TV, kwa mara nyingine tena tunakwenda kuangalia simulizi yetu ya Adelina, na sasa tupo katika sehemu ya pili. Hivyo ni kukaribisha tu katika chaneli yetu hii ya Mwinula TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia ili kuendelea kupata mwendelezo zaidi. Basi Nikukaribishe, na hapa ndipo ilipoishia. Yalikuwa ni maneno ya kejeli, lakini wakati tabasamu zikiwa zimechanua usoni mwa wanaume hao, ghafla walisikia kishindo upande wa mlangoni, maana eneo hilo lilikuwa ni katika jumba kuukuu ambalo likiendelea kutengenezwa kwa muda mwingi sana. Tuendelee sasa na simulizi yetu ya Adelina kwa sehemu ya pili. Karibu mpenzi msikilizaji wangu. Kishindo kile kilimfanya John na wenzake kugeuka na kutazama ni kipi ambacho kimejiri, lakini walistaajabu kumuona Sadiki ambaye alikuwa akiwatazama huku mikono yake akiwa ameikunja mbele ya kifua chake. Hakuwa na hofu wala wasiwasi usoni mwake, maana vitendo kama hivyo kuviona kwake ilikuwa ni kawaida sana. Sadiki, umefuata nini hapa? Kama unahitaji kujiunga na sisi, muda ndio huu, hujachelewa. Tumepata mtoto mkali sana leo. John aliongea huku akimsogelea Sadiki ambaye hakutaka kusema kitu. Alipiga hatua kadhaa mbele mpaka alipo Ramla na kumtazama kwa muda kidogo. Kisha alimpatia mkono na kumuinua. Lakini wakati yote hayo yakiendelea, John na wenzake walikuwa wakitazama tu. Sadiki, unataka kufanya nini? Unajua jinsi gani tumepata taabu mpaka kumpata mwanamke huyu, alafu unakuja kumchukua kiurahisi tu hivyo, hata tujatimiza lengo letu. John aliongea kwa kufoka, kisha alisogea mpaka mbele ya Sadiki na kusimama. Naomba unipishe John, kwa sababu sijaja hapa kubishana na mtu. Nafikiri unanijua akili yangu vizuri jinsi ilivyo, na kuomba niende kistaarabu, ila kama utataka nianze vita pia naweza kufanya hivyo. John hakuwa na ujanja tena, ilimbidi awaamuru wenzake waende zao, ila alikuwa ni mwingi wa hasira sana. Lakini kwa upande wa Sadiki alimkamata vyema mkono Ramla na kuondoka zao, na muda wote Ramla alikuwa haelewi wanaelekea wapi na kwa nini Sadiki alimpatia msaada. Pia ilikuwaje akafahamu mahali pale? Hayo yote yalikuwa ni maswali kichwani mwa Ramla. Hakuna sehemu nyingine ambayo Sadiki alimpeleka Ramla zaidi ya nyumbani kwake. Alimwandalia chakula kisha alimpatia sehemu ya kulala. Lakini kwa muda wote Ramla alikuwa na mengi ya kufahamu juu ya Sadiki. Samahani kaka yangu, eti unaitwa nani? Alivunja ukimya na kumtupia swali Sadiki ambaye alikuwa bize kwa kuchezea simu. Baada ya swali hilo, aliweka simu yake pembeni na kumtazama Ramla ambaye alionekana mwenye wasiwasi sana. Hakutaka kumjibu, aliinuka na kutoka nje ambapo alikaa kwa dakika kadhaa hivi. Mwisho alirejea akiwa na simu mkononi mwake, ambapo alimpatia Ramla na kumtaka aingize namba ya simu ya mwenyeji wake. Ni sawa, nitaandika hiyo namba, lakini sidhani kama dada yangu atakubali kuongea na mimi. We andika tu, alafu mimi nitaongea naye. Ramla hakuwa na jinsi tena, aliandika namba kisha alimpatia Sadiki ambaye aliitazama na kupiga, lakini majibu yalirudi namba haipatikani. Hiyo ilimfanya achoke sana. Hakukata tamaa, alipiga tena na tena, lakini jibu lilikuwa ni lile lile la watu wa hudumu kuwa namba haipatikani. Namba haipatikani. Sasa nilikuwa nahitaji kufahamu endapo kama nitakupatia nauli unaweza kurudi kwenu, maana huyu mwenyeji wako nahisi hana habari na wewe, kwa sababu kama angekuwa anahitaji uwepo wako lazima angekutafuta. Hata mimi nahisi hivyo kaka yangu, lakini kama utanisaidia nitashukuru sana. Basi sawa, pumzika, kesho asubuhi nitakupatia nauli, utaenda zako, lakini pole sana Kwa yaliyokukuta. Ramla hakuwa na kingine zaidi ya kushukuru, maana kupata mtu kama Sadiki katika zama za sasa ilikuwa ni nadra sana. Basi baada ya kupata chakula alipanda kitandani na kuutafuta usingizi japo kwa taabu sana, lakini mwisho ulimchukua na kumpeleka ulimwengu mwingine kabisa. Turudi kwa upande wa Adelina. Baada ya kugombezwa na kupigwa vibao kadhaa, alipitiwa na usingizi. Ukizingatia na pombe alizokunywa, ilikuwa ni rahisi kuupata usingizi mpaka ilipotimu majira ya saa 8 za usiku, ambapo aliamshwa na mwito wa simu. Alijiinua kiuvivu huku mwili wake ukiwa mchovu sana, na wakati huo pombe ilikuwa tayari imeanza kupungua kichwani kwa kiasi chake. Alitazama simu yake na namba ambayo ilikuwa ikipiga. Namba ilikuwa ni ngeni. Alipokea na kusikiliza, lakini sauti iliyosikika upande wa pili ilikuwa ni sauti nzito ya kiumbe ambayo pia ilijaa uchovu wa usingizi. Ila kwa haraka Adelina alikuwa tayari ametambua mpigaji wa simu hiyo.
Hello mpenzi, unaendeleaje? Mbona kila nikipiga simu naambiwa namba haipo, shida ni nini?
Shida yako ni nini kwani Sebastiani? Si nilikwambia usinitafute tena? Kwa hiyo kukubloku haitoshi. Sasa umeamua utumie namba ya malaya wako ili tu unisumbue, sio? Adelina aliongea kwa kufoka sana. Aliongea kwa kigugumizi sana Sebastiani. Sebastiani aliendelea kuumauma maneno bila kueleweka. Mwisho Adelina alikata simu na machozi yakimshuka, maana alikuwa akimpenda sana Sebastian. Usiku huo uliisha salama sana, na siku iliyofuata katika nyumba ya Sebastiani aliamshwa baada ya kupigwa busu zito sana la kimahaba na binti mmoja mrembo sana ambaye alikuwa amevalia nguo fupi iliyoacha mapaja yake wazi. Mkononi mwake alikuwa amekamata mkoba na alionekana alikuwa na safari ambayo alikuwa akielekea asubuhi hiyo. Sebastian mpenzi, acha mimi nielekee kazini. Si unajua kazi hii ya wanasheria, kuna mteja naenda kusimamia kesi yake, kwa hiyo acha mimi niwahi. Alafu si unajua mpenzi wako ndio mida hii ya kuja, anaweza kuja hapa akanikuta ikawa balaa zaidi. Si umeona jana alivyotukuta klabu, ilikuwa ni balaa kweli, mpaka nilijisikia aibu. Haina shida Len, nakupenda sana tena zaidi ya sana, ila Adelina namfanya kama ngazi tu ya mafanikio. Si unajua kwao wana pesa sana, kwa hiyo acha nizivune tuje kula sote mpenzi wangu. Sawa mama eh? Wow, nakutakia bahati njema mpenzi. Reni baada ya kumwaga Sebastiani aligeuka na kuondoka zake, lakini wakati anaondoka tu, nyuma simu ya Sebastiani ilianza kuita, na alipotazama mpigaji alikuwa ni Adelina. Hii ilimfanya kutabasamu. Alipokea na kuweka sikioni. Hello mpenzi, umeamkaje na hali?
Hili silo la muhimu sana, ila naomba tukutane pale ambapo tunakutanaga kila siku. Kuna jambo nataka nikueleze.
Adelina hakutaka kuongea mengi zaidi. Baada ya kusema hayo, alikata simu na kumfanya Sebastian abaki kwenye mshangao mkubwa sana, maana haikuwa kawaida kwa Adelina kumpigia simu isichukue hata dakika 10 ikakatwa. Hakutaka kuwaza sana, aliinuka na kujiandaa. Kisha safari ilianza kuelekea mahali ambapo ameambiwa na Adelina. Na kweli haikupita muda mrefu sana, ni kama dakika 10 hivi alikuwa amefika sehemu husika. Alipaki gari na kuteremka, kisha taratibu alijongea mahali mpaka katika garden Iliyokuwa mbele yake, ambapo alimkuta binti amejinamia, ila alitambua kuwa ni Adelina. Hello mpenzi, habari yako? Mbona umekaa kinyonge sana? Shida nini jamani? Sauti ya Sebastian ilimwinua Adelina ambaye alikuwa tofauti siku hiyo, huku machozi yake yakiwa mekundu, na hii ilionyesha wazi hakuwa sawa siku hiyo. Alisimama na kumtazama Sebastian kwa muda, kisha aliingiza mkono kwenye mkoba wake na kutoa pete ya dhahabu. Aliukamata mkono wa Sebastian na kumkabidhi ile pete. Kisha alipiga hatua moja nyuma kuashiria hakutaka kuwa karibu na Sebastian tena. Najua unafahamu kwa nini nimekupatia hiyo pete. Sina mengi ya kusema, lakini nilikuwa naomba huu uwe mwisho wa mimi na wewe. Popote tutakapoonana, salamu tu, lakini sio vitu vingine. Adelina baada ya kusema hayo aligeuka ili kuondoka, lakini Sebastian alimkamata mkono na kumgeuza, maana alikuwa kama hajasikia vizuri kile alichokiongea Adelina. Hey, hebu subiri. Adelina, unajua nashindwa kuelewa. Hebu niambie, kosa langu ni lipi? Maana kama kuhusu usiku wa jana nimekuelewesha kuwa sina mahusiano na Leni. Sasa ni kipi kingine kinachokufanya ufanye haya yote? Sitaki kujua kama umerudiana na Leni au la, ila ndio nimefanya maamuzi kuhusu kunioa. Sahau tena. Kawaambie kabisa wazazi wako wasahau kuhusu mimi na wewe. Adelina siku hiyo alikuwa mkali kama simba, na baada ya kumaliza kuzungumza aligeuka na kuondoka zake. Alimwacha Sebastiani ambaye alibaki akimsindikiza kwa macho tu, huku akiuma meno kwa hasira, maana kama mipango yake imeanza kufeli mapema sana. Naam, baada ya kupambazuka, Sadiki alimsindikiza Ramra mpaka kituo cha magari. Alimpatia tiketi kisha alimsogeza mpaka lilipo gari husika, lakini kabla hajapanda alimshika mkono. Ulikuwa unatamani sana kujua jina langu. Naitwa Sadiki. Kwa hiyo naamini utakwenda ukiwa huna chochote ulichobakiza kwangu. Alitoa pesa kidogo na kumpatia Ramra ambayo ingemsaidia huko aendapo. Kisha aligeuka na kupiga hatua kadhaa, lakini sauti ya Ramra ndiyo ambayo ilimsimamisha. Nina ambacho nimebakisha. Nimebakisha shukurani tu kwako. Nakushukuru sana Sadiki kwa wema wako, na kwa hakika sitakusahau. Maneno ya Ramra yalihitimishwa na mkono hewani ukimpungia Sadiki, ambaye aliishia kutabasamu na kugeuka kurudi nyumbani kwake ili kujiandaa kwenda kazini. Akiwa njiani, simu yake ilianza kuita, na aliyekuwa akipiga alikuwa ni mama mwenye nyumba yake. Hakutaka kupuuzia, alipokea, lakini kabla ya salamu alikaribishwa na matusi mazito ambayo hata hakuyategemea.
Mpuuzi mkubwa wewe, yaani nakudai kodi, huu ni mwezi wa pili. Kila siku unanizungusha, alafu pesa ya kununulia malaya unapata na kulala nao. Kwa taarifa yako, nikija hapo nikute umetoa vyombo vyako nje, la sivyo unipatie pesa yangu. Nimechoka kuzungushwa kila siku. Kesho.
Mama, tafadhali naomba nisikilize. Unajua sio kwamba nimeingiza malaya kama unavyofikiri, lakini ni stori ndefu sana ambayo kama nitaanza kusimulia.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako, ila ninachotaka ni kimoja tu, nikute tayari umetoa kila kitu chako, ila kinyume na hapo.
Hakutaka kuongea sana, alikata simu na kumwacha Sadiki kwenye dimbwi la mawazo. Ina maana kumsaidia Ramla tayari imekuwa tatizo, lakini aliamini lazima kutakuwa na mtu nyuma ya jambo hilo ambaye alipeleka umbea kwa mama mwenye nyumba wake. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Sadiki, na sio kwa Sadiki peke yake, hata kwa Adelina pia, ambaye alikuwa akiendesha gari kuelekea kwao huku akiwa mwingi wa mawazo njia nzima. Lakini hiyo ilikuwa ni hatari kubwa sana kwa upande wake. Alishtushwa na mwito wa simu. Alitazama mpigaji alikuwa ni rafiki yake kipenzi Esther. Alisimamisha gari kando na kupokea simu ile. Niambie Esther.
Nikwambia nini shoga yangu? Yaani hapa hata sielewi. Nasikia tayari umetibuana na Sebastian.
Ndiyo, kwani vibaya? Kama amekuambia kafanya vizuri, ila ukweli ndio huu. Kwa sasa sina mahusiano naye.
We usiniambie. Sasa ni kipi ambacho kimetokea au kumfumania nini? Maana yule naye kwa kushobokewa na wanawake hajambo.
Nitakusimulia baadaye, saizi nipo barabarani.
Aya sawa, lakini kuna ujumbe kaniambia nikupe, maana kanipigia simu anafoka kweli. Anasema endapo atakukuta na mwanaume yoyote au kama utaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, basi kinachofuata atamfanya kitu kibaya sana huyo mwanaume.
Taarifa hizo zilimfanya Adelina acheke sana. Kisha hakutia neno zaidi, alimuaga Esther na kukata simu. Ila kwa upande fulani alijawa na hofu, maana alikuwa akijua vyema akili ya Sebastiani na wivu wake. Na taarifa za kuachwa kwa Sebastiani alizipeleka kwa wazazi wake, na bila kuchelewa walipiga simu kwa wazazi wa Adelina. Taarifa hizo ziliwashtua kwa kiasi kikubwa sana.
Hebu tulia Mr. Johnson. Unajua binti yangu hawezi kufanya kitu kama hicho, na unafahamu jinsi gani anampenda sana mtoto wako. Kwa hiyo ni vyema ukatulia ukamuuliza kijana wako vizuri sana.
Unajua Mr. Sanga, nakuheshimu sana, na tulikubaliana tuunganishe familia zetu ziwe kitu kimoja ili uwe rahisi kushirikiana kwenye biashara. Sasa habari hizi zinanivuruga kabisa, na mwaliko tumeanza kutoa.
Okay, usijali mzee wangu, kaa na mtoto wako na mimi nitakaa na binti yangu ili tutatue tatizo hili ambalo linakwenda kuwa aibu kubwa sana.
Mr. Sanga baada ya kukata simu alitafuta namba ya binti yake na kumpigia, lakini simu iliita bila kupokelewa. Na upande wa Adelina, wakati simu inaita hakuisikia kabisa. Akili na mawazo yake vilikuwa mbali sana, hata umakini ulikuwa umepotea kabisa barabarani. Ni mwendo wa kilomita kadhaa hivi akiwa ameshikilia usukani. Ghafla alistaajabu kumwona mvulana ambaye alikuwa akivuka barabara. Alikuwa ni mtanashati na mwenye kuvutia sana, lakini hali ya muonekano ya mwanaume yule alionekana kama ni mtu mwenye mawazo mengi sana, hivyo hata uvukaji wake wa barabara ulikosa umakini. Lilikuwa ni tukio la ghafla sana ambalo hata Adelina alibaki haelewi afanye nini. Gari yake ilikuwa kwenye mwendo kasi, na bahati mbaya zaidi ilikuwa akimwelekea yule kijana. Alijitahidi kupiga honi na hata kukamata breki kwa kadri ya uwezo wake, lakini juhudi zake ziligonga mwamba kabisa. Lakini mwisho kilisikika kishindo kikubwa sana, na hata baadhi ya watu walioko pembeni mwa barabara walistaajabu kwa tukio hilo ambalo lilitokea hapo. Wapo waliomtaja Mungu na hata wengine kupiga kelele huku wakishika vichwa vyao kwa mshangao.
Naam, itaendelea. Mpenzi wangu wa Mwinula TV, unafikiri ni nini kinafuata hapo? Maana mambo ni moto sana. Tumeona Sebastiani akiwa tayari ametupiwa virago na Adelina, huku wazazi wakiwa kwenye mshangao mkubwa sana. Lakini upande wa Adelina amepata msuko msuko. Sasa je, ni kipi ambacho kimetokea? Na ni vipi kwa upande wa Sadiki pamoja na mama mwenye nyumba yake? Hayo yote utayapata sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua wa Adelina. Ni mimi msimulizi wako Elibariki Sangaulimle. Na mpenzi msikilizaji wangu wa Mwinula TV, ni wakati mwingine tena ambapo tunakutana katika simulizi yetu ya Adelina sehemu ya 3. Mambo mengi sana yanatokea katika hii dunia, mengine yanaumiza, mengine yanasikitisha. Hivyo ungana pamoja nami msimulizi wako Elibariki Sangaulimle, na mtunzi wetu ni yule yule Dula Official. Hivyo nikukaribishe sasa, tuendelee ilipoishia. Ilikuwa ni tukio la ghafla sana ambalo hata Adelina alibaki haelewi afanye nini kwa wakati ule. Gari yake ilikuwa kwenye mwendo kasi sana, na bahati mbaya zaidi ilikuwa ikimwelekea yule kijana. Alijitahidi kupiga honi na hata kukamata breki kwa kadri ya uwezo wake, lakini ilishindikanika. Juhudi zake ziligonga mwamba, lakini mwisho kilisikika kishindo kikubwa sana, na hata baadhi ya watu walioko pembeni mwa barabara walistaajabu kwa tukio ambalo lilitokea hapo. Wapo waliomtaja Mungu na hata wengine walipiga kelele huku wakishika vichwa vyao kwa mshangao. Tuendelee sasa. Ilikuwa ni tukio la kutisha sana ambalo hata Adelina mwenyewe aliogopa. Alikamata breki haraka na kuinamia usukani, huku jasho jingi likimshuka. Kelele za watu ndizo zilikuwa zikisikika upande wa nje. Umati wa watu ulifurika ghafla na kuziba barabara kabisa, huku kila mmoja akizungumza lake. Wapo walioanza kusema ameua, na yote hayo Adelina alikuwa akiyasikia na kujikuta akiogopa sana. Hey madam, yaani umegonga alafu umekaa tu ndani ya gari. Hebu shuka haraka tujue tunafanya nini. Ilikuwa ni sauti ya kiume iliyotoka dirishani mwa gari kwa upande wa nje na kumfanya Adelina kuinua kichwa na kumtazama mtu huyo ambaye alikuwa ni mtu mzima kidogo, kwa maana miaka yake ilionekana kusonga kidogo. Adelina kwa hofu huku akitetemeka alishuka, ambapo alikutana na umati mkubwa sana wa watu ukiwa umemzunguka yule majeruhi. Alijongea kwa hatua kadhaa mpaka ulipo umati huo. Alipatiwa nafasi ya kupita na kusogea mpaka alipo majeruhi, lakini alichokiona kilimsikitisha sana, na hata alishindwa kuvumilia na kuanza kutapika. Ilikuwa ni ajali mbaya sana ambayo ilimjeruhi kwa kiasi kikubwa sana mwanaume yule, lakini bahati nzuri alikuwa bado akipumua japo kwa taabu sana. Lakini hakuwa mwingine ila alikuwa ni Sadiki ndiye aliyejeruhiwa na ajali hiyo. Alishindwa kufanya chochote zaidi ya kutazama umati wa watu ambao ulikuwa kwenye harakati za kuokoa maisha yake. Kutokana na tukio hilo, na ukizingatia Adelina alikuwa ni binti, hakuweza kuvumilia tukio hilo. Mwisho alijikuta akianguka chini na kupoteza fahamu. Lakini wakati huo ambulance nayo ilikuwa ikiwasili katika tukio hilo kutoa msaada. Pia na waandishi wa habari
Hawakuwa mbali kuchukua tukio zima ambalo linaendelea na kurushwa kwenye televisheni. Muda ulisogea sana mpaka inatimu majira ya saa 7 hivi mchana, ndipo Adelina alirejewa na fahamu. Kichwa kilikuwa kinamuuma sana, lakini wakati anainua macho na kutazama mbele, alishangaa kumwona Sebastian ambaye alijongea taratibu na kumpatia glasi ya maji. Pole sana Adelina, lakini nakuomba kunywa maji haya ili uweze kutuliza akili. Najua yaliyokukuta ni makubwa sana, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa mpenzi. Kunywa maji. Sebastiani alimtoa hofu Adelina, lakini akili ya Adelina ilikuwa mbali sana baada ya kuwaza tukio ambalo lilitokea muda mchache nyuma. Alijikuta machozi yakianza kumshuka na hofu kutanda akilini mwake. Samahanini jamani, naomba kuongea na mama. Nahitaji kuzungumza na mama yangu. Usijali, nimempigia simu na nafikiri watakuja muda si mrefu. Kweli baada ya Sebastian kusema hayo, ghafla mlango ulifunguliwa na wazazi wa Adelina. Waliingia wakiwa na hofu kubwa sana, hasa mama yake ambaye alimkimbilia binti yake na kumkumbatia, huku wote kwa pamoja waliangusha machozi. Ni kipi ambacho kimekutokea mwanangu? Naomba uniambie, niambie kipenzi changu, niambie nifahamu. Mama, nimeua mama, nimeua mimi, nimeua mama yangu. Hapana mwanangu, huwezi kuua. Pia hata kama utakuwa umeua, hauwezi kwenda jela, kwa sababu wazazi wako tuna pesa za kutosha. Tunaweza kumbambikia yoyote kesi hii. Mama alichukua jukumu la kumtuliza mtoto wake ambaye alionekana kuharibika kisaikolojia. Usijali Adelina mpenzi, nimeongea na madaktari, wamesema majeruhi anaendelea vizuri, kwa hiyo muda wowote anaweza kuruhusiwa kwenda kuendelea na majukumu yake. Adelina alishangaa kusikia hayo kutoka kwa Sebastiani, maana kwa jinsi Sadiki alivyogongwa na kuumia vile, isingekuwa rahisi kupona kwa masaa kadhaa na hata kwa mwezi. Nahitaji kwenda kumuona. Usijali, acha kwanza niongee na daktari aje atazame hali yako, alafu utakwenda kumuona. Sebastiani alitoka wodini na kuelekea mpaka kwenye ofisi ya daktari mkuu, lakini kwa bahati mbaya alimkuta akiongea na mgonjwa. Lakini kwa kuwa alikuwa akiheshimika kutokana na hadhi ya familia yake, basi daktari ilibidi kumwacha yule mgonjwa na kumfata Sebastiani. Kisha walisogea pembeni kidogo na kuanza kuzungumza. Vipi tena mheshimiwa, unaonekana mwenye shauku au unataka kusema jambo? Ndiyo daktari, nahitaji kusema kitu. Sebastiani alisita kidogo kuzungumza, kisha aliingiza mkono mfukoni na kutoa kiasi kikubwa cha pesa ambacho alimkabidhi daktari, ambaye alionekana kutokuelewa kwa nini anapatiwa pesa hiyo au kuna jambo gani anatakiwa kufanya. Mbona sielewi kwa nini unanipatia pesa hizi? Oh, swali zuri daktari. Ila hayo ni malipo ya mwanzo ya kazi, lakini kama utakamilisha kazi basi nitakupa zaidi ya hiyo. Ninachotaka umchukue yule mgonjwa wa ajali ya gari aliyoletwa hapa, ukamtupe mbali, alafu jibu unalotakiwa kuwa nalo ni kwamba ameruhusiwa baada ya kupata nafuu. Baada ya kuambiwa hayo
Daktari alianza kucheka na kumtoa hofu Sebastiani kwamba kila kitu kitaenda sawa, na ilionyesha wazi alikuwa amebobea kwenye mambo kama hayo. Kikubwa ukimpatia pesa, kazi yako itaenda kama unavyotaka. Basi baada ya Sebastiani kuhonga pesa, alirudi kwenye hodi aliyokuwa Adelina, huku akiwa na daktari ambaye alimpima Adelina na kumtoa hofu kwamba kila kitu kipo sawa mwilini mwake. Lakini daktari, nahitaji kufahamu kuhusu mgonjwa ambaye nimemgonga. Oh, usijali binti, mgonjwa ameruhusiwa mapema sana leo kabla hata haujaamka. Hakuwa amejeruhiwa sana, hivyo tulimpa huduma haraka pamoja na dawa za kutuliza maumivu na amesharuhusiwa, ameenda zake. Hapo kidogo tabasamu la Adelina lilichanua. Sebastiani alimtazama daktari na kumuonesha tabasamu, kwa maana kazi ilikuwa imeenda vyema sana. Kilichobaki ilikuwa ni kumchukua Sadiki na kwenda kumtupa mbali ili kufuta kesi. Maana kama angeamka lazima angedai malipo kwa kile kilichomkuta na hata kufungua kesi. Aya mwanangu, kama ambavyo umesikia, hauna kesi. Kama mgonjwa tayari ameenda zake, kwa hiyo ni muda na wewe kuamka twende nyumbani. Sawa mama. Ilikuwa ni furaha kwa mama na mtoto. Walichukuana na kutoka nje. Lakini upande wa Sebastiani simu yake ilianza kuita, na alipotazama mpigaji wa namba ile ilisomeka mwanasheria. Akitabasamu na kutoka nje, kisha alipokea, ambapo alikaribishwa na sauti lakini iliyoshusha maneno matamu kama asali.
Nimekumisi sana mpenzi, alafu huwezi amini kesi ambayo nimekuja kuisimamia nimeshinda, kwa hiyo nitawahi kutoka. Sasa sijajua ratiba yako, maana nataka nitumie siku nzima nikiwa na wewe mpenzi.
Ah, Leni, itakuwa ngumu kidogo kwa sababu nimekuja hospitali kumwona Adelina, ila subiri basi, nitaiba muda alafu nitakujulisha. Sebastiani hakutaka maneno mengi. Baada ya kusema hayo, alikata simu. Lakini kitendo cha kugeuka, alikutana uso kwa uso na Adelina ambaye alisimama akimtazama. Hii ilimwogopeshaje Adelina? Alikuwa amesikia kila kitu alichokuwa akiongea na Leni, au alikuta mwisho wa mazungumzo. Lakini alijipa ujasiri na kumwekea tabasamu Adelina ambaye alijongea kutoka zake nje mpaka lilipo gari lao na kupanda. Kwa upande wa daktari, walikuwa katika harakati za kuchomoa baadhi ya vifaa ambavyo walimvika Sadiki kwa ajili ya kupumulia. Walizima kila kitu na kumtoa, kisha walimpakia kwenye kitanda cha matairi na kumtoa nje ili safari ianze ya kumpeleka mbali kwenda kumtupa. Ilikuwa ni ukatili mkubwa sana ambao alikuwa akifanyiwa Sadiki, lakini hakuwa na jinsi kwa sababu mwenye pesa ni mtu mwenye nguvu sana. Pia ukizingatia alikuwa kwenye usingizi mzito, hivyo hakuweza kufanya lolote kujitetea. Muda unakwenda, inatimu majira ya saa 8 usiku. Gari moja nyeusi inaonekana kujongea kando ya kichaka ikisimama na watu wawili wakitelemka wakiwa na tochi mikononi mwao. Walikuwa wamevalia makoti meusi. Nyuso zao zilikuwa zimefunikwa kwa vinyago maalum na kufanya wasitambulike kwa haraka. Baada ya kutelemka ndani ya gari, walisogea mpaka katika buti ya gari, kisha
Walifungua na kumtoa Sadiki ambaye alikuwa hajielewi wala hajitambui kabisa. Alikuwa bado kwenye usingizi mzito sana. Naweza kusema alikuwa kwenye nusu ya kifo. Baada ya kumtoa, walijongea mpaka karibu na kichaka. Kisha walimtupa kama mzigo. Kisha walipongezana na kurudi ndani ya gari, ambapo walitoka kwa kasi kubwa sana katika maeneo hayo. Adelina alikurupuka kutoka usingizini baada ya kuota ndoto hiyo mbaya sana. Alipiga kelele kali ambazo zilimwamsha mama na baba yake ambao walifika hapo haraka sana. Walishangaa kumuona binti yao akivuja jasho kama maji. Ni kipi kinaendelea binti yangu? Mama, wamemtupa. Bado ni mzima, wamemtupa mama. Wamemtupa, bado mzima kabisa. Nani tena huyo? Tulia, hizo ni ndoto mbaya za majinamizi. Naomba utulie kwanza, halafu kunywa maji kwanza mwanangu, sawa? Adelina alikunywa maji na hapo kidogo alitulia, lakini bado akilini mwake alikuwa akiwaza ndoto ya kutisha ambayo aliota muda mchache nyuma. Haikuwa ni ndoto tu, bali tukio hilo lilikuwa ni kweli, kwani baada ya kazi kufanywa, Sebastian alipokea simu ambayo ilimwamsha kwenye usingizi mzito. Alipokea kivivu na kuweka sikioni, lakini habari alizozipata zilimfanya atabasamu. Kazi nzuri sana, kila kitu kimekwenda sawa. Kesho nitakupa pesa yako kwa kazi nzuri ulioifanya. Sebastian alikata simu na kuendelea kuchapa usingizi. Ghafla hali ya hewa ndani ya jiji la Dar es Salaam ilianza kubadilika. Upepo mkali ulianza kuvuma na radi kubwa zenye mingulumo tisha zilichukua nafasi yake, na huku ilikuwa ni dalili ya mvua kubwa kunyesha. Kweli, baada ya hali hiyo kudumu kwa zaidi ya dakika 20, ndipo mvua kubwa ilianza kunyesha, huku ikiambatana na radi kali ikipiga kwa mfululizo. Mungu mkubwa! Mvua ile ilikuwa kama imeshushwa kwa ajili ya Sadiki, kwani baada ya kunyeshewa kwa muda, taratibu alitikisa vidole, kisha ukafuata mwili mzima na kufumbua macho. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana ambacho kwa kawaida kisingewezekana kutokea, lakini Mungu akiamua jambo huwa hashindwi. Muujiza ulionekana, japo kwa kusisimua. Mtu asingeweza kukubali na kuamini kwa yale ambayo yametokea kwa Sadiki. Kwa kujivuta sana, Sadiki aliinuka na kuketi. Kichwa chake kilichozungushiwa bandeji kilikuwa kikimuuma sana, na ndipo sehemu ambayo alijeruhiwa sana kuliko mahali pengine kwenye mwili wake. Alijitahidi kuinuka, lakini ilikuwa ni ngumu. Mwili ulikuwa kama umefungwa vyuma, na bahati mbaya mguu wake wa kushoto ulikuwa umeshtuka, hivyo ingekuwa ngumu kutembea kwa miguu yake. Akiwa hapo, mara alisikia mchakato nyuma yake. Aligeuka taratibu, lakini alikutana na mwanamke mmoja, mtu mzima hivi, ambaye amekula chumvi nyingi, lakini haikufahamika bibi huyo usiku kama huo na mvua kali alikuwa akifanya nini. We ni nani? Bibi yule aliuliza na kumfanya Sadiki afungue mdomo ili kuzungumza, lakini sauti haikutoka. Sehemu hii ni hatari sana, hupaswi kuwepo, kwa hiyo fanya kila uwezalo uende zako. Baada ya kumaliza kuongea, bibi yule aligeuka ili kuondoka, lakini alisimama baada ya kushikwa mguu, na aliyefanya hivyo alikuwa ni Sadiki. Naomba msaada, alilazimisha sauti kutoka, lakini kabla hajapata jibu kutoka kwa yule ajuza, ghafla tu alianza kukohoa damu na hapo hapo alipoteza fahamu. Alikuja kuamka siku inayofuata akiwa kwenye nyumba kuukuu hivi inayotengenezwa kwa udongo. Alitazama huku na kule, hakuwa alimuona zaidi ya chumba tupu.
zaidi ya chumba kitupu. Nafuu, umeamkaje? Pole sana. Sauti iliyojaa mikwaruzo ilisikika na kumfanya Sadiki kutazama upande wa mlangoni, ambapo alimwona bibi amesimama huku mkononi akiwa na fimbo iliyokuwa ikimsaidia kutembea. Sadiki bado alikuwa haelewi yupo wapi na mwanamke huyo ni nani, lakini hata alipotaka kuongea alishindwa kutokana na maumivu aliyokuwa nayo kwa wakati huo. Kwa jinsi ambavyo umeumia ni ngumu sana kurejewa na fahamu haraka hivi. Wewe ni mtu wa ajabu sana, lakini ondoa shaka, utapona. Japo itachukua muda mrefu, lakini utakuwa sawa. Ila hatima yako anaendelea vizuri, hakuna sehemu ambayo amejeruhiwa, yupo sawa kabisa, ila anaweweseka na ndoto zako. Kauli hiyo ilimfanya Sadiki asielewe hatima yake ni nani. Najua utakuwa unajiuliza juu ya maneno au kauli yangu, lakini hatima yako ndiyo ambaye amefanya wewe kuwa hapa. Usijali, utapona na utakuwa naye maishani mwako. Sadiki alibaki akimtazama mwanamke huyo na kushindwa kumwelewa hatima yake ni nani. Je, ni mtu au ni kipi? Alitamani kuuliza, lakini sauti yake haikuweza kutoka, na hata alipotaka ailazimishe aliishia kupata maumivu ya kifua. Aliamua kukaa kimya akimtazama bibi yule, huku akijiuliza anamaanisha nini kusema hivyo, atakuwa naye hatima yake kwenye maisha yake. Je, ni mtu au ni kipi anachomaanisha? Anamaanisha nini kusema atakuwa naye hatima yake kwenye maisha yake? Je, ni mtu au ni kipi anachomaanisha? Na itaendelea. Na mpaka tulipofikia hapa, tunahitimisha sehemu ya tatu ya mkasa huu wa kusisimua. Bibi ametuacha kwenye sintofahamu kama ambavyo Sadiki yupo kwenye sintofahamu. Sasa nikusihi tuungane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu ili kujua nini kitajiri. Pia nikusisitize usisahau kulike, kushare, kucomment pia, mpenzi msikilizaji wangu wa Mwinula TV. Ulikuwa nami kwa muda wote. Ni mimi msimulizi wako Elibariki Sanga Ulimle. Asante. Naweza kusema God bless you.
Naam, wakati unalia machozi ya furaha, hakikisha unaandaa machozi ya huzuni pia, maana maisha ni kama gwaride. Ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa wa mwisho. Na mpenzi msikilizaji wangu wa Mwinula TV, niendelee kukaribisha tena katika chaneli yetu ya Mwinula TV, na utaendelea kuwa nami mtangazaji wako au msimulizi wako wa simulizi hii nzuri ya Adelina Elibariki Sanga Ulimle, bila kusahau mtunzi wetu ni yule yule Official Duli. Na leo tuko katika sehemu ya 4 na hapa ndipo tulipoishia. Karibu. Sadiki alibaki kumtazama mwanamke huyo na kushindwa kumwelewa kabisa. Hatima yake ni nani? Je, ni mtu au ni kipi? Alitamani kuuliza, lakini sauti yake haikuweza kutoka kabisa, na hata alipotaka ailazimishe aliishia kupata maumivu tu ya kifua. Aliamua kukaa kimya akimtazama bibi yule, huku akijiuliza, huyu bibi anamaanisha nini kusema atakuwa naye hatima yake kwenye maisha yake? Je, ni mtu au ni kipi anachomaanisha? Na mpenzi msikilizaji wangu, tuendelee sasa. Siku taratibu sasa zinaanza kujongea, huku Sadiki hali yake ilikuwa ikiimarika kwa haraka sana, na hii ni kutokana na dawa za asili alizokuwa akipatiwa na bibi yule. Ilifika wakati alianza kuchukua mazoezi ya kutembea na hata sauti yake ilianza kurudi japo kwa taabu sana, lakini alikuwa akiongea na kusikika vyema.
Kwa sasa naona hali yako inakwenda kuwa vizuri zaidi. Mungu anajalia, na sikutegemea kama afya yako ingeimarika haraka hivi, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Yalikuwa ni maneno ya bibi huyo ambaye alikuwa bize kumkanda Sadiki mguu wake ambao ulikuwa una nafuu kidogo kwa wakati huo. Ni kweli bibi, hata mimi sikutegemea hili, lakini endapo kama nitapona, basi yule binti lazima nikamfungulie kesi anilipe, maana haiwezekani anifanyie kama hivi, alafu mbaya zaidi amenitelekeza kama mbwa. Sadiki alizungumza kwa hisia kali sana, kuashiria jambo hili hakulipenda kabisa. Japo ni sawa, ni ajali huwa haina kinga, lakini kwa nini hakuhudumiwa? Badala yake alitelekezwa kama mtoto wa mbwa. Usifanye kitu kama hicho mjukuu wangu. Unajua siku zote ajali huwa haina kinga. Alafu pia watu ambao walikutupa niliweza kuwaona, japo sio kwa sura, ila walikuwa ni wanaume wawili. Kwa hiyo usimshuku huyo binti, naamini hana hatia yoyote. Hapana bibi, unajua watu wenye pesa asilimia kubwa wanajua pesa yao inaweza kununua kila kitu. Pia wanajiona ni kama Mungu watu hivi. Sasa awe ni yeye ambaye amewatuma au sio yeye, lazima kumshtaki. Kwa sababu alikuwa wapi mpaka watu wananichukua na kunitelekeza? Lazima awajibike kwa hili. Haya, sawa unavyoweza. Bibi hakutaka kutia neno, maana Sadiki alikuwa tayari amepaniki. Hivyo aliona kama atamwingilia huenda wasielewane. Ilibidi akae kimya huku akiendelea kumpatia huduma, kurudisha mguu wake katika hali yake ya kawaida. Upande wa Adelina alikuwa tayari amesahau kila kitu kuhusu Sadiki. Maisha yake yalikuwa yakisonga, na bahati iliyoje alipata nafasi kushirikishwa katika kampuni ya baba yake na kupatiwa nafasi ya meneja. Hivyo heshima yake ilikuwa imepanda kwa kiasi kikubwa na hata kujulikana katika Tanzania nzima. Sebastiani hakuacha kujipendekeza kwa Adelina licha ya kukataliwa mara nyingi sana, lakini lengo lake kuu ilikuwa ni kuhakikisha anafaidika na mali za Adelina ambazo alipatiwa na baba yake kama urithi. Lakini yote hayo alifanya huku Leni akiwa kando yake na ndiye aliyekuwa akimpa ushauri panapohitajika. Sasa mpenzi, naona mambo yanaanza kuwa mazuri kwa kuwa tayari Adelina amepatiwa nafasi kubwa kwenye kampuni ya baba yake, na huu ndio muda wa wewe kuwa karibu yake zaidi. Naamini utafaidika pakubwa sana. Ulikuwa ni ushauri wa Lemi akimpatia Sebastian ambaye alikuwa makini kumsikiliza. Walikuwa wameketi katika hoteli moja ya kifahari sana kupata chakula cha usiku, na maongezi yao yote yalikuwa yakimlenga Adelina, maana ndiye alikuwa kwenye mpango kuhakikisha anarudiana na Sebastian haraka iwezekanavyo. Hilo ni jambo zuri sana. Sasa nina mpango, nafahamu kwamba Adelina hana ulinzi wowote kwa sasa. Kwa hiyo nitafanya kitu ambacho kitamwaminisha anione bora na kuuteka moyo wake kwa mara nyingine tena. Sawa, ninajua wewe ni baba wa mipango. Sasa nasubiri kuona mpenzi. Mpango ulikuwa ukisukwa, lakini haikufahamika ni mpango gani uliokuwa kichwani kwa Sebastiani. Lakini muda huo Adelina naye alikuwa akijiandaa kutoka kazini, huku akiwa ameongozana na sekretari wake aliyefahamika kwa jina la Rosie. Unajua bosi, kwa sasa Maendeleo ya kampuni yamekuwa juu sana, na kwa sasa kampuni yetu inashika namba 1 kwa ubora barani Afrika na nafasi ya 5 duniani. Naamini baba yako anajivunia wewe, na sifahamu kwa nini alishindwa kukuamini mapema. Unajua Rosie, kila kitu kinakwenda kwa wakati. Kwa hiyo wakati wangu umefika. Acha nifanye makubwa, lakini kesho nahitaji ufike mapema kazini. Kuna baadhi ya projekti nataka uzifanye, maana kesho nitachelewa kidogo. Haina shida bosi. Rosie alikuwa mtiifu sana kwa Adelina. Baada ya kupokea maelekezo, walipanga na kila mmoja aliingia kwenye gari yake kuelekea nyumbani kwake. Lakini Adelina bila kufahamu kuna jambo ambalo linapangwa kwa ajili yake. Taratibu aling'oa nanga kuingia barabarani, lakini ghafla simu yake ilianza kuita, na alipopokea namba ilikuwa ni ngeni. Hakutaka kupuuza, alipokea na kuweka loud speaker, huku umakini ukiwa mkubwa sana katika barabara. Hello, nani mwenzangu? Adelina alianza kuongea.
Ni mimi Sebastian. Najua unakasirika kusikia sauti yangu, lakini nilikuwa na shida na hapa nipo njiani kuja kwenye kampuni yako.
Unafanya kazi bure kwa sababu nipo njiani kurudi nyumbani. Pia hata ningekuwa ofisini, sidhani kama utapata msaada kwangu.
Tafadhali Adelina, naomba unisikilize. Nipo nakuja, najua tutakutana njiani.
Adelina hakutaka kusikia tena sauti ya Sebastian. Alikata simu na kuendelea na safari yake. Upande wa Sebastian, baada ya kukatiwa simu, aliwapigia simu vijana wake na kuwataarifu kwamba Adelina alikuwa njiani. Maana hata lengo la kumpigia simu si kwamba alikuwa na shida kweli, ila alitaka kufahamu atakuwa maeneo gani. Lakini kwa bahati iliyoje alikuwa njiani. Sasa fanya kama ambavyo niliwaambia, lakini hakikisheni anakuwa salama. Sitaki apate mchubuko, sawa? Sawa bosi. Baada ya kutoa maagizo, alimtazama Reni na kutabasamu. Alisimama na kumkisi, kisha alitoka nje mpaka lilipo gari lake na kupanda kuelekea sehemu ya tukio. Lakini mpaka wakati huo haikufahamika alikuwa na jambo gani ambalo amepanga kwa Adelina la kumfanya amwamini tena. Ni mwendo takribani dakika 20 hivi. Adelina aliacha barabara kuu ya lami na kuingia barabara ya mkato, na alizoea kuitumia sana barabara hiyo kwa sababu ilikuwa ikimfikisha haraka nyumbani kwake. Alikanyaga mafuta kwa umahiri wake, lakini katika njia hiyo kulikuwa na sehemu ambayo ilikuwa na msitu na barabara ilikuwa imekatiza ndani ya msitu huo. Japo haukuwa mkubwa sana, lakini ulipelekea kuleta giza kinene maeneo hayo. Kama kawaida, Adelina akiwa hana hili wala lile, ghafla alishangaa kuona gogo kubwa barabarani. Hii ilimfanya kushangaa sana, maana haikuwa kawaida. Lakini wakati akiwa bado kwenye sintofahamu, alishtuka baada ya kioo cha gari yake kugongwa upande wa mlangoni. Ilibidi kushusha kioo na kutazama vyema mtu huyo, ila alikuwa ni mtu mzima kiasi. Alimtaka Adelina ashuke na kweli alifanya hivyo. Samahani kakaangu, kuna nini kinaendelea hapa? Mbona barabara imefungwa? Utajua hivi punde. Adelina hakuelewa mwanaume huyo alikuwa akimaanisha nini kusema hivyo, lakini ghafla alishangaa kumuona akipeleka mkono kiunoni kwa kasi ya kimbunga. Alitoa kisu kikubwa ambacho kilikuwa na ukali usioelezeka. Adelina sasa hofu ilimuingia. Alianza kurudi nyuma taratibu ili kurudi katika gari yake, lakini alijikuta akigonga kitu nyuma yake, na alipogeuka alishangaa kumuona mwanamume mwingine akiwa nyuma yake. Pia naye alikuwa amekamata kisu, huku tabasamu hafifu likiwa limetanda usoni mwake. Samahani, nyie ni kina nani na mnataka nini? Mbona sielewi? Adelina aliuliza huku kijasho cha hofu kikimshuka.
Miguu ilianza kutetemeka, akihisi haja ndogo na kubwa vikimtoka kwa pamoja. Utaelewa tu, sisi hatutaki pesa wala chochote kutoka kwako, ila tunachotaka ni maisha yako. Sasa basi, utaongozana na sisi au tukulie hapa hapa ili watu wasipate shida ya kutafuta mwili wako? Mwanaume wa kwanza aliuliza kwa sauti nzito na kumfanya Adelina taratibu aende chini na kupiga magoti. Hakutaka kuhoji sana watu hao wametumwa na nani, lakini kwa kuwa kampuni yao ilikuwa ikifanya vizuri na kuzifunika baadhi ya kampuni nyingine nchini, basi alitambua huenda watu hao wanataka kumuua ili kudhoofisha kampuni yao, maana baba yake alikuwa na maadui wengi sana. Adelina maskini alilia na kusaga meno, lakini hakuna alichoambulia, ila akiwa kwenye hali ya kukata tamaa, ghafla kuna gari ilikuja maeneo hayo, na gari hiyo iliwafanya wale watu kusitisha walichokuwa wakitaka kufanya kwa Adelina. Baada ya kusogea kidogo, lile gari lilisimama kwa mbali kidogo, na Sebastiani aliteremka haraka sana, akionekana kuwa mwenye wasiwasi sana. Adelina kidogo moyo wake ulirudisha matumaini baada ya kumwona Sebastiani. Sasa alibaki akipiga kelele akimtaka Sebastiani ampatie msaada. Nyie ni kina nani? Na kwa nini mmemshika huyu binti? Amfahamu kama huyo ni mtoto wa mtu mkubwa sana hapa nchini? Naombeni mwacheni kabla hayajawakuta makubwa. Nitapiga simu polisi sasa hivi. Unaongea kama nani? Alafu usichokijua, sisi tumejitoa kwa lolote. Kwa hiyo usitutishe na upotee mara moja kabla hatuja kuingiza kwenye listi ya kufa. Sijali, lakini huyu ni mpenzi wangu na chochote nitafanya kuhakikisha hamgusi hata unywele wake. Sebastiani aliongea maneno ya kishujaa, na hapo hapo wale wanaume walimwacha Adelina na kumfuata Sebastiani. Hawakuwa na utani hata kidogo, walianza kumshambulia, na hapo Adelina alipata nafasi ya kuchukua simu na kupiga polisi. Wakati huo Sebastiani alikuwa tayari amejeruhiwa baadhi ya maeneo. Haikuwa kazi rahisi kupambana na wanaume hao, ila bahati nzuri tu kuna gari nyingine ambayo ilikuwa ikiwasili maeneo hayo, na hiyo ndiyo ilikuwa pona ya Adelina na Sebastiani, kwani wanaume wale waliwaacha na kutokomea msituni. Hiyo ikamfanya Adelina kupata nafasi na kumkimbilia Sebastiani na kumkumbatia, maana bila yeye huenda angekuwa marehemu. Asante sana Sebastiani, bila wewe huenda ningekufa kabisa. Nakushukuru sana, nakushukuru sana Sebastiani. Usijali, ni jukumu langu kukulinda kwa sababu wewe ndiye mke wangu mtarajiwa. Japo hunipendi, lakini nitaendelea kukupenda na kukulinda pia. Sawa, hatuna muda wa kukaa hapa. Naomba uingie kwenye gari yangu tuelekee hospitali. Umejeruhiwa sana Sebastiani. Sebastiani hakuwa na pingamizi. Alibaki kufurahi moyoni, maana tayari mpango wake ulikuwa umetimia kwa hatua ya kwanza. Kilichobaki ni kumpa maneno mazuri Adelina ili kurudisha moyo wake nyuma. Kwa mara nyingine walijongea mpaka lilipo gari la Adelina, walipanda na kuondoka zao. Usijali kuhusu gari yako, nitaongea na dereva wetu aje kulifuata. Sawa, hakuna shida. Sebastiani aliendelea kuugulia maumivu na Adelina hakutaka kuchelewa. Aliongeza mwendo ili kufika hospitalini haraka. Taarifa ziliwafikia wazazi wa Adelina pamoja na Sebastiani ambao wote waliwahi hospitali na kuingia kwenye hodi ambayo alilazwa Sebastiani, huku kando yake akiwa Adelina ambaye alikuwa akimpa uangalizi mkubwa sana. Ni kipi kimekukuta mwanangu?
Mbona umeumia hivi jamani? Mama Sebastian alishikwa na presha, lakini Sebastian alimtoa hofu. Usijali mama yangu, kuna watu walituvamia mimi na Adelina na lengo lao kubwa walitaka kumdhuru Adelina. Ndipo nikakabiliana nao mpaka imekuwa hivi. Sasa unajiingizaje kwenye matatizo kwa mtu ambaye ana umuhimu kwako? Hivi una kichaa wewe? Mama, lakini nampenda sana Adelina. Eti unampenda? Haya sawa, unampenda, unafikiri yeye anakupenda au ndio unafanya tu upuuzi? Mama Sebastian alifoka, lakini alinyamazishwa na sauti iliyojaa upole kutoka kwa Adelina. Ndiyo nampenda, nipo tayari kuolewa naye. Kauli ya Adelina ilimfanya kila mmoja kubaki na mshangao, hata Sebastian mwenyewe, maana hakutegemea kama ingekuwa rahisi hivyo. Je, Adelina alikuwa akimaanisha au aliongea ili kutuliza mabishano kati ya Sebastian na mama yake? Unasema kweli Adelina, utaolewa na mimi? Ndiyo Sebastian, mwanzo nilikuwa nakuchukulia mtu ambaye ni mwongo, lakini sasa nimeona upendo wako kwangu. Adelina aliongea kwa hisia, lakini bila kufahamu alikuwa tayari amenasa katika mtego wa Sebastiani na Leni. Kauli ya Adelina ilifika mpaka katika akili ya bibi kizee ambaye alikuwa akiishi na Sadiki. Na bibi huyo hakuwa mtu wa kawaida kabisa. Alikuwa na maono ya mbali sana. Hivyo kwa kitendo cha Adelina kumkubali Sebastiani, basi alipata taarifa mara moja na kujikuta akichukia sana. Bibi, mbona umebadilika ghafla? Yaani umeacha mpaka kula, shida ni nini? Hapana Sadiki mjukuu wangu, hakuna kitu. Lakini ukimaliza kula andaa kila kitu chako. Kesho mapema asubuhi tunaelekea mjini. Baada ya kauli hiyo, bibi kizee yule aliinuka na kuingia ndani, akimwacha Sadiki kwenye maswali mengi sana. Kwa nini imekuwa ghafla hivyo? Au kuna shida ambayo imemkuta bibi? Hakuwa na jibu zaidi ya kuendelea kula taratibu bila kufahamu kwamba bibi anasema hivyo akiwa na maana, na ilikuwa ni muhimu sana kwa upande wa Sadiki. Na itaendelea. Unafikiri ni nini kinafuata hapo? Mimi sina la ziada, naomba niishie hapa kwa leo na nikukaribishe katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua, kujua kama Adelina na Sebastiani watafunga ndoa kweli, na vipi kuhusu Sadiki, atafanikiwa kulipa kisasi kwa Adelina kama alivyoahidi. Yote haya yanapatikana katika sehemu ya 5 ambapo utapata majibu ya maswali yako. Na mpenzi msikilizaji wangu, nikutakie kila la heri na maandalizi mema ya kwenda kujua katika sehemu ya 5. Ni mimi yule msimulizi wako Elibariki Sangalimle. Niseme tu God bless you na siku njema.